Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo? Yawezekana unajikuna kichwa mpaka nywele zinaanguka chini, huku ukiwa unawaza na kuwazua vile utafanya mambo na kuyaboresha maisha yako. Hana aliwaza, lakini Bwana Mungu akamuwaza mema zaidi. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha kwanza cha Samueli, usome mlango wa kwanza na wa pili, utasikia ya kwamba Hana alikuwa akichokozwa na kusikitishwa na mke mwenza Penina. Alipokuwa akisubuliwa, alikuwa anawaza vile angeondoa aibu, na alipowaza sana, aliamua kumtegemea Bwana Mungu. Hana akaenda akamuomba Bwana Mungu, huku akiwa anadhani ya kwamba Mungu akimpa mtoto, aibu ya kuwa tasa itaondolewa. Yawezekana alikuwa akiwaza na kusema, nikipata mtoto, hawa watu wanaonicheka, hawa watu wanaonichokoza wataniona nikimnyonyesha, na badala ya kunidharau wataniheshimu. Ninamshukuru Bwana Mungu kwa sababu Hana alipomtumaini Bwana, Bwana Mungu alikuwa anamuwaza hata mema zaidi. Alimbariki, akampa mtoto, akampa Samueli, na pamoja na kumuondolea aibu, Mungu akamuinua Samueli, akamfanya kuwa kuhani mkuu, akamfanya kuwa nabii, akamfanya kuwa mwamuzi, na akamtumia kuwatia mafuta wafalme. Na pamoja na hayo yote, Bwana Mungu akampa Hana watoto wengine. Bwana Mungu akawa akimwaza Hana mambo mema zaidi ya alivyokuwa akijiwaza yeye mwenyewe. Ibrahimu naye alikuwa mtu tajiri sana, alikuwa na mali nyingi. Alikuwa mtu mwenye nguvu sana, lakini hakuwa na mtoto. Akawa anakaa na kuona ya kwamba atakapoiaga dunia, yule mtu ambaye atamrithi ni mtumwa wake Eliezeri. Akawa anawaza sana vile angepata mtoto na mtoto wake mwenyewe awe ndiye mrithi wake. Ibrahimu akaamua kumtegemea Bwana. Kumbe Bwana Mungu alikuwa anamuwaza zaidi ya alivyokuwa anajiwaza yeye mwenyewe. Hebu sikiliza vile Bwana Mungu alivyomwambia katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 26 kifungu cha 4. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Yaani Ibrahimu alikuwa anawaza vile angempata mtoto mmoja na awe mrithi wake, lakini Bwana Mungu alikuwa anamwaza vile angekuwa na uzao wa ajabu, watoto wake wawe kama nyota za mbinguni. Na si hayo tu, alikuwa anamwaza vile hata Mwokozi wa ulimwengu angetoka katika uzao wake. Bwana Mungu akambariki Ibrahimu, akampa Isaka, na kutoka kwenye uzao wa Ibrahimu Mwokozi Bwana Yesu akaja duniani na kutuletea wokovu. Yaani Bwana Mungu akamuwaza Ibrahimu mambo mema zaidi ya alivyojiwaza yeye mwenyewe. Daudi naye wakati alipokuwa mtoto alikuwa mchungaji. Bwana akamuinua akamfanya kuwa mfalme mwenye nguvu, akawa anatawala taifa la Israeli. Mfalme Daudi akajijengea nyumba na akawa na nyumba ya kifahari, nyumba ambayo watu walikuwa wanaitazama na kuitamani sana.
Alipokuwa akikaa katika nyumba hiyo, akatazama nje na kuona hema iliyoitanishwa na jina la Bwana. Akaona rangi yake ikiwa imechakaa na hema yenyewe ikiwa imerarukararuka. Daudi akawaza, akaona mahali ambapo Bwana alikuwa amemtoa na akaona vile alivyokuwa amemuinua na kumfanya mfalme, na akawa anatamani sana kumjengea Bwana nyumba. Akawa anawaza vile angeijenga. Mfalme Daudi alikuwa jemadari, lakini hakuwa na ujuzi wa ujenzi. Na kwa sababu Bwana Mungu alikuwa anamuwaza mema, akaamua kwamba badala ya Daudi kuijenga hekalu, ambariki mwanawe Suleimani afanye kazi hiyo. Bwana Mungu akambariki Suleimani, akampa hekima na akawa na ujuzi wa kujenga nyumba ya kifahari ambayo watu walikuwa wanatoka pande zote za dunia ili kuja kuiona. Na pamoja na kumpa hekima, alimpa mali na fahari, na kupitia kwake watu wengi wakasikia habari ya Yehova. Bwana Mungu akamwaza Daudi mambo mema zaidi, na mwanawe akaijenga hekalu. Na zaidi ya hayo, Bwana Mungu akasema ya kwamba atamjengea Daudi nyumba. Unaweza kusoma habari hiyo katika kitabu cha pili cha Samueli mlango wa 7 kifungu cha 13. Neno la Mungu katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 kifungu cha kwanza hadi cha 3 linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamuamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kama nilivyosema, Bwana Mungu alisema ya kwamba atamjengea Daudi nyumba. Naye Bwana Yesu anasema ya kwamba alienda kutuandalia mahali, alienda kutujengea nyumba. Bwana Mungu anatuwaza mema, anatuwaza mema zaidi ya tunavyojiwaza sisi wenyewe. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika waraka kwa Waefeso mlango wa 3 kifungu cha 17 hadi cha 21. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Bwana Mungu anatupenda kwa upendo wa ajabu na anatuwaza mema, anatuwaza mema zaidi ya tunavyojiwaza sisi wenyewe. Sisi tukiwa wanadamu tunaweza kusema ya kwamba tunajua mambo, lakini hatujui mambo yote. Tukilinganishwa na Bwana Mungu, tunajua kitu kidogo sana. Mungu wetu anajua mambo yote, na pamoja na kuyajua yote, ni mwenye uweza, ni mwenye nguvu zote. Na kwa hivyo anaposema ya kwamba anatuwaza mema, anatuwaza mema zaidi ya vile tunaweza kuwaza. Na kwa sababu yeye ni mwenye uweza, atatuwaza na atatutendea. Hebu niseme tena ya kwamba Bwana Mungu anatuwaza mema zaidi ya tunavyojiwaza sisi wenyewe. Nakumbuka wakati nilipokuwa mtoto, nilikuwa natamani sana kuruka juu kama hua, yani kama njiwa. Nilikuwa nikiwatazama ndege hao na nikawa nawaona wakiruka juu vizuri sana. Siku moja tulikuwa tunatembea tukielekea shuleni na tukawa tunazungumza juu ya vile tungefurahi kama tungeweza kuruka juu kama ndege. Mtoto mmoja aliyekuwa mjuaji sana akasema ya kwamba yeye anajua vile mtu anaweza kufanya na aweze kuruka juu kama ndege. Akasema kile mtu anahitaji kufanya ni kukimbia, atimue bio, halafu anyoshe mikono iwe kama mabawa ya hua na asimame ghafla. Rafiki yangu Nyoi kusikia hivyo akatimua bio, akawa anasafiri kwa mwendo wa kasi sana. Akainyosha mikono yake ikakaa kama mabawa ya hua na akasimama ghafla. Badala ya kupaa, alianguka chini pu, akawa pua lake linatiririkwa na damu. Nilipoona vile alivyoanguka niliogopa sana, lakini nikawa ninaendelea kutamani kuruka juu kama hua. Wakati ulifika na nikamwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wangu, nikaokoka. Nikaendelea kumtumaini Bwana, na siku moja aliniwezesha kusafiri kwa ndege. Ndege ikapaa juu hewani na nikajiona nikiwa juu ya mawingu. Yaani nikawa ninayatazama mawingu yakiwa chini yangu. Nikawa nimeruka juu zaidi kuliko hua na nikasafiri mwendo mrefu kuliko vile hua anaweza kusafiri. Na Bwana Mungu hajamalizana nami. Hebu sikiliza vile neno lake linavyosema katika waraka wa kwanza kwa Wathesalonike mlango wa 4 kifungu cha 16 na cha 17. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Wakati utafika na nitamlaki Bwana Yesu mawinguni, na nitapaa juu hata kuliko ndege, hata kuliko roketi, nipae juu sana nikiwezeshwa na Mungu. Na wakati huo sitakuwa na mwili huu, nitakuwa na mwili wa utukufu. Bwana Mungu anatuwaza mema, anatuwaza mema hata zaidi ya tunavyojiwaza sisi wenyewe. Kama hujamwamini Yesu, muamini leo, mtegemee yeye, mtumaini yeye. Anakuwaza mema zaidi ya unavyojiwaza wewe mwenyewe. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.
Liabudiwe,